Kuificha dhambi ni sawa na kuficha kidonda, kidonda ambacho umeumia sana na sehemu yenyewe ikawa haionekani kwa watu. Tuchukulie mfano, labda umeficha dhambi fulani, lakini dhambi hiyo inakutesa, inakuhangaisha. Wokovu ulikuja kwetu sisi ambao tulikuwa tumepotea. Ulikuja kwa mwanadamu yoyote yule aliyekuwa amepotea. Baada ya kutenda dhambi, pengine umepata neema ya wokovu au haujapata neema ya wokovu. Tuchukulie mfano mimi ambaye nimepata neema ya wokovu. Baada ya kujua ya kwamba binti, inawezekana ukaishi pasipo kuzini, nimetambua na kabla ya wokovu nilizini, lakini nikawa nimeficha na kwamba mimi sitasema. Na shetani alivyo mjinga hawezi kukwambia sema uovu wako, hapana. Shetani anakuambia kwamba watakuonaje? Yani utaonekanaje wewe? Utaonekanaje mbele ya watu hawa? Lakini baada ya kukosea na kujua wokovu ya kwamba binti, ninaweza nikaishi pasipo kuzini. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada. Hata kama pale mwanzo niliharibikiwa, lakini sasa wokovu ukishaingia, wokovu ni badiliko ya kwamba nimetoka sehemu gani, niko sehemu gani na naenda sehemu gani. Baada ya kupata wokovu nilikuwa mzinzi, nilikuwa mchafu, nilikuwa na hasira, nilikuwa ni mtu wa hovyo sana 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 sana. Lakini baada ya wokovu nimeiona neema ya Mungu na kuona kwamba hapana, inawezekana binti kuishi pasipo kuzini. Ni kweli nilizini, lakini sasa je, ninaishije? Baada ya kupata mfumo wa ibada, kazi, maombi, watu wa Mungu, mimi namshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Nimesema kwamba kuficha dhambi ni sana kuficha kidonda ambacho hiyo dhambi ambayo umeelekezwa kwamba hii ni dhambi ambayo uliwahi kufanya, unatakiwa uiweke hadharani ili uwe huru. Na ni kweli kabisa, shetani anaongea hapana, wewe sasa ukisema wewe kama Scola useme kwamba uliwahi kuzini, sasa watu watakuonaje? Watakufikiriaje? Ninamshukuru Mungu sana, sio kidogo. Ni kweli niliharibikiwa, lakini baada ya wokovu ninasikia yani naona matumaini makubwa. Ninaona matumaini makubwa ya kuendelea kumcha Mungu. Ni kweli niliharibikiwa, lakini kwa namna ambavyo najiweka wazi kwamba mimi kweli niliwahi kuzini, lakini wokovu umenibadilisha. Nimetoka kwenye uzinzi, leo naishi pasipo kuzini.
Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha mtu haraka sana, lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi ina kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku.
Na wewe binti ambao umewahi kuzini au unazini, inawezekana kuishi pasipo kuzini. Kuna ibada, kuna wokovu sahihi ambao unaweza ukaishi pasipo kuzini. Nimesema kwamba dhambi kuificha ni sana kuficha kidonda.
Kweli ina uwezo wa kukupromoti haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri.
Kwa mfano ukiwa na kidonda huku mgongoni, unavaa shati, unaficha. Hamna mtu anayekuona, hamna mtu anayekujua.
Ghafla unapojiandaa kusherekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanifu kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla, unasikia ghafla pwa.
Ni Mungu tu labda tuseme. Sasa hicho kidonda kinahitajika kusafishwa au kumeza dawa. Sasa kwa mfano usipokisafisha, hivi unadhani utapona? Usipoisema hiyo dhambi yako huwezi ukapona.
Nyakyusa wanasema kutambulililo, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe anyeri litolo mwe.
Yaani ni haiwezekani, ni lazima moyoni utakuwa tu unajihukumu, unajishutumu. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike.
Wacha tusome kwenye hii Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Kuna fundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametwaa, jina la Mungu lisikitike.
Bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kuziungama ni kufanya kinyume na vile ulivyokuwa unafanya, na kuziacha. Ni kweli nilikuwa mzinzi. Baada ya kuacha kuzini, baada ya kuacha uzinzi, nimepata rehema. Nimeona tumaini jingine tena kwamba kumbe ninaweza kuishi kwa kufanya kazi ndogo ndogo pasipo kutegemea mwanaume. Inawezekana. Nikutie moyo binti wewe ambao unasema kwamba umewahi kuzini lakini unaona yani ndio matumaini yameisha. Hapana. Ungama dhambi yako, iache hiyo dhambi na iseme hadharani. Kusema hadharani dhambi itakupa wepesi, yani utajiona ni mwepesi, yani utakuwa yani ni sana kutoa mzigo kabisa. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.